Maanake hakuna mtu mwingine, hawezi kutoka mtu taifa lingine lolote lile duniani aje kuitetea Tanzania. Unaweza kuitetea ni kijana ulioko Tanzania, una kila sababu ya kuitetea, lakini pia kuisemea yale ambayo unatakiwa uisemee taifa lako. Usikae kimya, usiwe muoga, kwa sababu kijana ukiwa muoga ujue taifa limeharibika. Duniani kote taifa huwa linajengwa na vijana, sio wazee. Na ndio maana unaona hata serikali zote duniani mtu akishafikisha umri fulani wa uzee anawekwa kando. Kwa nini anawekwa kando? Kwa sababu hana nguvu, manake mchango wake kwenye taifa umeishia pale.
Naam, unaowaona mbele yako ni waimbaji wa muziki wa Injili. Watajitambulisha majina yao, lakini pia wao pia ni wanafamilia, yani ni baba na mama. Kwa hiyo leo tutazungumza nao mambo machache tu kuhusiana na sanaa yao ya muziki wa Injili, lakini pia tutazungumzia mambo machache kuhusiana na maisha ya kawaida. Kwanza kabisa ningependa nisambaze upendo wa mike, kila mmoja aweze kujitambulisha na kisha tuendelee na mazungumzo yetu kama kawaida. Kwanza habari za leo?
Aisee, habari ya saizi ni nzuri, tunamshukuru Mungu. Kama hivi Mungu ametulinda tumefika siku ya leo.
Tunashukuru sana. Kwanza watazamaji wanatamani kujua majina yako, lakini wanatamani kujua wewe ni nani na pia umekuja na mgeni, tujue naye pia ni nani. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Prosper Mwasomola, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, natokea mkoani Iringa. Ndio, lakini hapa sijaja peke yangu, nimeongozana na mama kwa maana ya mke wangu, lakini pia naweza kusema ndo mshauri wangu, niko naye hapa, nimeongozana naye.
Okay, anatambulika kwa jina gani au anaweza kujitambulisha mwenyewe?
Ajitambulishe mwenyewe nafikiri.
Karibu sana.
Asante, nashukuru. Kwa majina yangu naitwa Rebecca Mwasomola, ni mke wake.
Okay, tunashukuru sana Bwana Mwasomola, tumesikia habari mbalimbali kwamba mmeachia kazi mpya na mmemaliza kufanya kazi mpya lakini mnatarajia kuachia.
Ndio.
Watu wanatamani kujua mambo mengi sana kuhusiana na kazi zenu, lakini pia kuhusiana na hiyo kazi mpya. Kazi yenu mpya inakuja muda ambao jamii inapitia changamoto nyingi. Je, mmechagua kuzungumzia nini hasa ndani ya wimbo huu na kwa nini hicho ndicho mlichoona kina uzito zaidi kuliko masuala mengine ya kijamii?
Kwanza hii nyimbo inazungumzia masuala ya kijamii, lakini zaidi zaidi imelenga kuwakumbusha watu kulinda amani kwenye taifa lao, kwa sababu unapozungumzia taifa unazungumzia amani. Mahali pote palipokosekana amani, maana yake taifa halipo. Kwa hiyo tuna nyimbo ni mpya inaitwa Tanzania Yangu. Hii nyimbo inawakumbusha watu au inasisitiza watu kulinda amani walionayo, kwa sababu tunashuhudia wenzetu nchi tofauti tofauti waliokosa amani namna gani wanahangaika, lakini pia wanapitia magumu. Unaona mpaka hata wasiokuwa na hatia wakati mwingine wanafariki, wanakufa kwa sababu ya hizi vita ambazo zinaendelea. Kwa hiyo tunajaribu kuwakumbusha Watanzania kulinda amani ambayo tuachia sisi wetu, lakini pia kulinda amani ambayo Mungu alikusudia sisi tuwe na amani kama Watanzania, lakini tuwe ni nchi ambayo inavutia kwa amani. Ndio maana mataifa ya wenzetu mengi wanakimbilia Tanzania kwa sababu ya amani tulionayo. Sasa tunaogopa tusije tukaipoteza amani, tukaona kwa sababu sisi ni watumishi wa Mungu, kwa sababu ni watumishi wa Mungu ni rahisi kusikilizwa, lakini ni rahisi kupeleka message na mtu akaelewa. Kwa hiyo tupeleke message kwa watu ambao hawajui nini maana ya amani, kwa sababu mtu mwingine anasikia tu kupotea kwa amani, lakini anasikia tu kama amani, kitu kinaitwa amani, lakini hajui amani ni nini. Kwamba amani, tunapozungumzia amani ndio uzima wa mtu. Kwa
Okay, na hiyo amani unaihamasisha labda kwa njia ipi au unaiomba amani kwa njia ipi?
Amani nimetumia njia tatu au nne kuomba amani. Cha kwanza ni kuhamasisha raia wa Tanzania kulinda amani, lakini cha pili ni kuombea viongozi walioko madarakani, haijalishi ni chama cha aina gani, lakini kuwaombea wale viongozi, kuwaingiza kwenye maombi ili walinde amani. Lakini jambo la tatu, ukiacha kuwaombea viongozi, ni naweza kusema ni kumkumbusha mmoja mmoja, kila mmoja ajue wajibu wake kwamba mimi natakiwa kuwa nani katika kuilinda hii amani. Kwa hiyo
Na wewe ni mtu wa Injili na wewe ni Mkristo.
Ndio.
Maandiko yanasema kwamba haki ni tunda la amani.
Ndio.
Na ni amani ni tunda la haki.
Ndio.
Wewe unazungumziaje kuhusiana na hilo?
Ni kweli sehemu popote palipo na amani, manake haki ilitangulia. Inapoonekana haki haipo, manake amani lazima ipotee. Lakini tunaangalia imepotea kwa mfumo gani, lakini pia unaweza ukaipotezaje. Kinachotakiwa ni kuilinda amani. Amani ikishapatikana basi mazungumzo mengine yaendelee. Lakini kikubwa hapa ninachokiona ni kwamba tunahitaji kulinda amani, kwa sababu amani tukishailinda vitu vyote vinaweza kupatikana. Maanake matunda sehemu yote yalipoota vizuri, tafsiri yake ni kwamba yalilindwa. Huwezi kusema sehemu kuna matunda mazuri wakati matunda hayajalindwa. Yangekuwa hayajalindwa maana yake ungekuta yamefyekwa na vitu vingine. Yalilindwa vizuri. Na ndio maana unakuta leo tumeyakuta. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba tulinde amani. Tukishailinda amani maana yake vitu vyote vitakuja baada ya amani kupatikana.
Okay. Na kama wanandoa mnaimba Injili pamoja, Mnapataje uwiano sawa, uwiano kati ya ujumbe wa kiroho na uhalisia wa maisha ya kila siku ambayo mara nyingi yana mgongano na mafundisho ya dini?
Naweza kusema tunavyozungumzia wanandoa tunazungumza mwili mmoja. Sasa kama nazungumza mwili mmoja, tafsiri yake ni kwamba lugha ambayo ataongea mama ndio nitakayoongea mimi. Nitakayoongea mimi ndio nitakayoongea, kwa sababu yeye ni mimi pia. Mimi ni yeye ni mimi na mimi ni yeye. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na tofauti yoyote ile, kuanzia kwenye maisha ya kiroho lakini pia maisha ya kimwili. Vyote mimi nafikiri tutaenda sawa, hakuna tofauti yoyote ile.
Okay. Na kuna mjadala kwamba waimbaji wa Injili wanapaswa kuwa sauti ya jamii. Unapoona dhuluma nyingi, kuwa sauti ya jamii wanapoona dhuluma. Nyinyi mnaona jukumu lenu linaishia madhabahuni au linaenda hadi kwenye masuala ya kijamii na kisiasa?
Naweza kusema ukishakuwa mtumishi wa Mungu, wewe ni message, kwa sababu Mungu amekuteua, ana makusudi. Anavyokuteua ni kwamba anataka kuwafundisha watu wamjue Mungu, lakini baada ya kumjua Mungu watu watende haki. Kwa sababu mahali popote palipo na haki, taifa lazima likae sawa. Kwa hiyo nataka kusema mimi kama mtumishi wa Mungu, majukumu yangu ni kuwakumbusha watu kutenda haki. Dhuluma haitakiwi kwa sababu Biblia inasema baraka za Mungu ni kwa ajili ya watakatifu. Maana yake ukileta dhuluma, maana yake hapo umeshaukimbia utakatifu. Maana yake maana utumishi wa Mungu inakuwa haipo. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kuwaasa watu kama kutenda haki. Mahali pote palipo na haki, amani lazima iwepo.
Okay. Na tukizungumzia matukio ya tarehe 29 Oktoba ambapo watu walipoteza maisha na baadhi ya watu wanasema ukimya wa wasanii wa Injili ulikuwa ni wa kushangaza. Nyinyi mnalichukuliaje hilo?
Naweza kusema hilo sasa hapo tumeshaingia kwenye siasa, lakini lazima nilizungumzia nikiwa mtumishi wa Mungu. Naweza kusema ukimya ule ni uoga. Na tunapozungumzia mtumishi wa Mungu, haina maana kama ukiwa mtumishi wa Mungu shetani hawezi kutumia, anaweza kutumia pia. Na ndio maana watu wengi walikaa kimya, walishindwa kuzungumza hizi kwa sababu walitumiwa na ibilisi. Lakini kama mtumishi wa Mungu ambaye umesimama na umesimama katika kweli, ulikuwa lazima uzungumze katika haki, kwa sababu kweli ni kweli, hatukatai. Binadamu walipotea, lakini mbali na kupotea walipotea wasiokuwa na hatia, ambao hawakustahili kupotea kwa sababu ya mawazo ya watu wachache. Kwa hiyo nataka kusema kama sisi tulikuwa tuna haki pia ya kupiga kelele kuhusiana na hili, au ndugu zetu waliopotea wasiokuwa na hatia. Tulijaribu kupiga kelele wengine, lakini kwa sababu ya uchanga wetu sauti hazikufika mbali. Lakini tulishuhudia wakina Faza Kitima na watu wengine walipiga kelele kwa utukufu wa Mungu, na Mungu alisikika. Kama unavyoona watu walalamika na vitu vingine, lakini pia watu walimsifu Kitima kwa sababu ule ukweli. Na Mungu pia anahitaji watu wa aina hiyo. Mungu hahitaji watu vuguvugu, anahitaji watu wa kweli. Kwa hiyo mimi nataka kusema ukiwa mtumishi wa Mungu ni lazima utende haki. Kutenda haki pia ni kusema ukweli, lakini kumtetea mtu wa chini, kwa sababu Mungu amekufanya kuwa kioo ili wasemee wengine. Kama utashindwa kuwasemea wengine, tafsiri yake ni kwamba wewe sio mtumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu sio muoga, kwa sababu Biblia inasema hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya uoga. Sasa huwezi kuwa mtumishi wa Mungu kama muoga, maana yake utumishi ndani yako hakuna utumishi uliotukuka.
Okay. Yesu alisimama kupigania haki hata kwa gharama ya maisha yake. Je, mnadhani waimbaji wa Injili wa leo wanashindwa kuiga mfano huo au mazingira yamebadilika?
Naweza kusema wengi sasa hivi wanakwenda kufanya injili kwa sababu ya miemko. Watu wanafanya injili kwa sababu wapate chochote kitu, lakini Yesu alikuwa anatenda haki kwa sababu yeye alikubali kufa kwa sababu ya sisi ili sisi tuokolewe. Lakini naweza kusema kama wanainjili wa leo hawako hivyo. Yaani wanainjili wa leo wako kifedha zaidi, kitu ambacho ukiwa Mkristo hutaki kuwa hivyo, kwa sababu fedha pia ni baraka tu, Mungu anaamua kuachilia kwa mtu. Na kama anaamua kuachilia, anaachilia kwa muda ambao anataka yeye. Ila wao watu wa leo wanachotafuta ni fedha katika injili, au mtafuti Mungu. Sasa Mungu wakati mwingine ndio maana anashindwa kuhangaika nao. Ndio maana unakuta hata mtu akianza kuimba leo unakuta injili yake haiwezi kufika mbali zaidi. Huduma yake haifiki mbali kwa sababu yeye anaimba kibinadamu, au anahubiri kibinadamu, au anatangaza injili kibinadamu, kitu ambacho Mungu hakitaki. Mungu anataka ufanye ya kwake kwanza, alafu ya kwako yatafuata baada ya Mungu kulizika na kile ambacho unakifanya.
Okay. Na wapo wanaoamini kuwa kuhusisha dini na siasa ni hatari, lakini haki na uovu vinapogusana na siasa, haki na uovu vinapogusana na siasa, je, msanii wa Injili anatakiwa kukaa kimya na au kusema?
Hapana, ukisoma Biblia vizuri, nafikiri ni kwa sababu watu hawajui neno. Ukisoma Biblia inasema watiini wenye mamlaka, lakini hizi mamlaka zilikuwepo mbinguni pia zilikuwepo duniani. Kwa hiyo unaweza kusema hata baadhi ya viongozi ambao wapo kisiasa, hawa ni mamlaka ambao wamepewa na Mungu, kama wao wamepewa zamana kuja kusimamia wengine. Kwa hiyo kama wamepewa zamana kuja kusimamia wengine, kwa sababu ni binadamu, pia wanaweza kateleza au wakakosea. Kwa hiyo kama watakosea, mimi mtumishi wa Mungu lazima nipige kelele, ni haki yangu kupiga kelele kuhakikisha huyu mtu anatenda haki, kwa sababu haki pia kama nilivyosema pale mwanzo, haki huinua taifa. Ina maana taifa ambalo halina haki sio taifa tena, hilo ni taifa ambalo limekufa.
Ili liwe taifa ni lazima haki iwepo. Kwa mimi kama mwana dini au mteule wa Mungu ni lazima nizungumzie haki, lakini pia lazima niwakemea watu. Ni haki yangu kuwakemea kwa sababu wameenda kinyume na maandiko yanavyosema, kwa sababu mtu kupewa dhamana ya kuwasimamia wenzako Mungu amekusudia. Lakini ukitumia vibaya hata Mungu anakasirika pia. Na akikasirika anaweza kaachia adhabu ambayo pia inaweza ikagharimu ikaumiza hata watu wengine.
Okay. Na je, kuna wakati mliwahi kutaka kutoa wimbo au ujumbe kuhusu tukio fulani la kijamii na mkahisi ni hatari na kupoteza mashabiki au mkaona ni hatari kuna hatari ya kupoteza mashabiki au fursa?
Hapana, mimi sijawahi kuona hatari kwa sababu mimi na imani Mungu kila kitu ambacho anaachilia kwangu anaachilia kwa makusudi. Na kama anaachilia kwa makusudi mimi siwezi kuona haya kama Biblia inavyosema usione haya injili. Kwa sababu kama Mungu ameachilia kwangu maana yake hiyo ni injili. Mungu hawezi kuachilia kitu ambacho ni kinyume na utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo mimi nafikiri kama aliachilia kwangu maana yake ni injili. Kwa hiyo kama ni injili siwezi kuionea haya injili nikashindwa kusema kwa sababu ya kumuogopa mwanadamu, hapana. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba vyote ambavyo Mungu ameachilia kwangu mimi lazima niviseme nikiwa kama mwanadamu, kwa sababu mimi nafahamu naishi, mwisho wa siku nitakufa kama Biblia inavyosema kila nafsi itaonja mauti. Sasa nife katika sura gani? Kwa sababu kila mtu ambaye anakufa lazima aache alama. Sasa alama, sisi tunahitaji alama za kimungu. Kama Mungu anavyonichukua, lazima niache alama ambayo inahusiana na Mungu. Kama nitashindwa kuacha alama inayohusiana na Mungu, maana yake mimi nitakuwa napoteza muda wangu namna ya kumtumikia Mungu.
Okay. Na kama wanandoa, je, mnaweza kuwa na mtizamo tofauti kuhusu masuala ya kijamii au kisiasa? Na ikitokea mnafanyaje ili msiharibu ujumbe wenu kwa wa pamoja?
Hapana, naweza kusema kwa sababu Mungu anatutumia na Mungu ndiye aliyetuunganisha na lilikuwa ni kusudi. Unajua kuna kuunganishwa kwa bahati mbaya lakini kuna kusudi. Sasa kwa Mungu hakuna bahati mbaya, ni kusudi. Kwa hiyo unapozungumzia ni kusudi, maana yake tafsiri yake ni kwamba vitu vingi ambavyo mimi navifanya mama huwa anaunga mkono. Haijalishi ameridhika au hajaridhika, nafikiri kwa sababu anafikiri tu kama mwisho wa siku lazima italeta matunda ambayo ni mazuri. Kwa hiyo huwa yani naweza kusema yeye ni muungaji wa mkono, kama kile ambacho nakifanya mimi ambacho Mungu ameonyesha kwangu, yeye kazi yake ni kuunga mkono ili niweze kukifanikisha.
Okay. Na kuna pengo linalozungumziwa la waimbaji wa Injili kuto kuwepo kwenye matukio ya mazito ya kitaifa. Je, hilo tatizo la ujasiri, mfumo au kipaumbele cha au ni je, hilo tatizo la ujasiri, mfumo au kipengele cha kiroho?
Naweza kusema ni mfumo, kwa sababu ni mfumo, lakini pia ni kipengele cha kiroho. Unaweza kuchanganya vyote viwili, kwa sababu unapozungumzia wewe mwanainjili kuhudumia watu, haijalishi haitakiwi uhudumie, uchague sehemu ya kuhudumia, kwa sababu binadamu pia wewe ukiwa kama binadamu lakini pia mwimbaji wa injili au useme mchungaji, unaweza kuokoa sehemu mahali popote kuokoa mtu. Sasa
Naam, kuna pengo linazungumziwa la waimbaji wa Injili kuto kuwepo kwenye matukio mazito ya kitaifa. Je, hili tatizo la ujasiri, mfumo au kipaumbele cha kiroho?
Naweza kusema kwanza ni uoga, lakini pia ni kutokujua unayemtumikia. Kwa sababu ninachotaka kusema ni kwamba wewe mtumishi wa Mungu huna mpaka sehemu ya kufika, kwa sababu sisi ni watawala. Hii dunia imejaa na watu wengi, lakini tunapozungumzia Mungu tunazungumzia utawala mkubwa. Kwa hiyo wewe mtumishi wa Mungu, kwa sababu na wewe pia ulipewa kutawala na kumiliki, huna sehemu maalum ya kupita, na watumishi wengi wanashindwa hili. Mimi nataka kusema ni kwamba ukiwa mtumishi wa Mungu hutakiwi kuchagua sehemu ya kufika au kuchaguliwa. Na ndio maana watumishi wengi wa Mungu wanashindwa kuokoa watu, kwa sababu unakuta mtumishi wa Mungu hawezi kwenda baa, lakini pia hawezi kwenda kilabuni. Anashindwa kwenda disco. Amesahau kama kule disco, baa na vilabuni na sehemu zingine zote za anasa ndiko shetani aliko. Sasa huwezi kumpiga adui wakati hujajua maisha ya adui, adui anaishije, lakini adui pia amekaaje. Na ndio maana wenzetu mataifa yaliyoendelea duniani walio wengi wanapoenda kupigana vita huwa kuna namna wanafanya, unakuta wanatuma watu wakachungulie silaha walizonazo adui zao, lakini wakachungulie maadui zao wamejipanga vipi. Huyu hivi anapotoka, ili anapotoka huko ajue ni silaha gani mimi natakiwa nizishike ninavyoenda kupambana na adui, kwa sababu silaha za adui nakuwa nimeshazijua. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba ukiwa mtumishi wa Mungu huna mpaka sehemu ya kuingia au kuchagua sehemu ya kuingia, kwa sababu utumishi pia wewe mtumishi wa Mungu unasema ni askari. Ni askari. Kama ni askari maana yake wewe ukitumwa sehemu yote lazima ufike. Askari hawezi kumgomea mkuu wake kama siwezi kufika sehemu fulani. Yeye lazima afike maelekezo. Kwa sababu mkuu amemtuma lazima aelekezwe. Kwa mimi ni askari wa Mungu. Kwa kama ni askari wa Mungu lazima nifike sehemu yote ambayo Mungu amenituma ili nikapeleke habari njema. Kwa sababu naweza nikagoma kwenda kwa wanasiasa, lakini labda Mungu amekusudia mimi nifike pale nikaokoe baadhi ya watu walioko pale.
Naweza kugoma kwenda kwa wanasiasa, lakini Mungu kumbe amekusudia kuna watu wanatakiwa wauawe pale. Sasa mimi kama mtumishi wa Mungu naweza nikawa na neno la baraka ambalo likasababisha mtu akaokolewa pale, lakini naweza nikasababisha neno la baraka ambalo mtu akaokoka akiwa pale. Kwa hiyo mimi sina mpaka, kwa sababu hii dunia inatawaliwa na Mungu, kwa sababu na sisi ni watumishi wa Mungu, maana ni wawakilishi wake. Tumetumwa kwa ajili ya kuja kuokoa watu. Kwa hiyo sina sehemu maalum ya mimi kwenda kufika, yaani kuogopa kufika kwa maana ya kushindwa kwenda kuongea habari za Mungu.
Okay, na mwisho, kama kazi yenu mpya itapokelewa vizuri, lakini itaonekana haijagusa maumivu halisi ya jamii, mtahisi mmetimiza kusudi lenu kama wahudumu wa Injili?
Mimi naweza kusema kazi itapokelewa kwa sababu kwanza sisi watumishi wa Mungu tunaishi kwa imani. Hii sisi sintafanya, sisi nitafanya, sitofanya. Sisi kwetu utumishi wa Mungu haipo, kwa sababu tunafahamu kila kitu ambacho tunakifanya ni kusudi la Mungu. Kwa hiyo kusudi la Mungu ni kwamba Mungu anakuwa ameona mahitaji ya watu eneo fulani, kwa hiyo ndo anaamua kutumia watu fulani ili wale watu wafikishe ujumbe, ili wale watu wapate mahitaji yale kwa wakati fulani. Kwa hiyo naweza kusema hii ni kusudi la Mungu, kwa na imani kwamba hiki tunachotaka kukifanya kitaenda kwa sababu ni kusudi la Mungu. Hatujatumia sisi kama wanadamu, kwa sababu kama wanadamu tulikuwa na uwezo kufanya vitu vingi tofauti na hicho, lakini kwa sababu Mungu amekusudia tufanye hili, na imani ni kusudi la Mungu. Kwa hiyo na imani kabisa kwa sababu ni kusudi la Mungu, na Mungu hajifichi. Mungu anafanya shughuli zake katika hali ya uwazi, na hili swala liko wazi, na imani kabisa kama hii nyimbo itaenda na itatembea na itamgusa kila mtu, lakini pia itaenda kutengeneza matokeo kwenye taifa langu.
Okay, huyo ni Prosper Mwasomola ambaye ni mwimbaji mkubwa kabisa wa Injili. Prosper Mwasomola, watu wanatamani kujua nyimbo inaitwaje na inapatikana wapi?
Nyimbo inaitwa Tanzania Yangu, inapatikana YouTube, lakini inapatikana kwa mfumo wa audio. Nafikiri video tutaiachia sio muda mrefu, lakini audio ipo. Nenda pale YouTube, andika Prosper Mwasomola Tanzania Yangu, utaipata. Waipakue kwa wingi. Washawishi na wengine waipakue, kwa sababu ni nyimbo ambayo inatuhusu Watanzania wote. Ni nyimbo ambayo haimuhusu mtu wa taifa lingine, inatuhusu Watanzania. Lakini zaidi zaidi inatuhusu vijana, kwa sababu vijana ndio taifa la leo. Kwa hiyo kama kijana utashindwa kujua wajibu wako wewe kama kijana, au wewe kijana upo kwa sababu gani, nafikiri ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo kama kijana nakushauri, nenda pale kapakue nyimbo, isikilize, lakini pia share kwa watu wengine, kwa sababu wewe kijana ndio taifa lenyewe. Na hii tunazungumzia taifa. Tunakuelekeza namna ya mwenendo ambavyo unatakiwa uishi kwenye taifa lako, lakini pia haki zako unatakiwa kuzipataje. Lakini pia taifa ulikabidhi mbele za Mungu wewe kama kijana, maanake hakuna mtu mwingine. Hawezi kutoka mtu taifa lingine lolote lile duniani aje kuitetea Tanzania. Unaweza kuitetea ni kijana ulioko Tanzania. Una kila sababu ya kuitetea, lakini pia kuisemea yale ambayo unatakiwa uisemee taifa lako. Usikae kimya, usiwe muoga, kwa sababu kijana ukiwa muoga ujue taifa limeharibika. Duniani kote taifa linajengwa na vijana, sio wazee. Na ndio maana unaona hata serikali zote duniani mtu akishafikisha umri fulani wa uzee anawekwa kando. Kwa nini anawekwa kando? Kwa sababu hana nguvu, manake mchango wake kwenye taifa umeishia pale. Lakini lile taifa linaendelea kuwa na vijana. Kwa hiyo unapozungumzia vijana unazungumzia taifa.
Okay, na mwisho kabisa una ujumbe gani kwa wasanii wa Injili na wewe pia una ujumbe gani kwa Watanzania ukizingatia ni msimu ambao tumetoka kupokea ripoti ya Jaji Chande ambayo ilikuwa ikichunguza matukio ya tarehe 29. Kwa ujumla wewe una ujumbe gani kwa Watanzania?
Ujumbe kwa Watanzania, mimi ninachoomba ni kwamba wawe watulivu. Najua tuko kwenye kipindi kigumu, lakini wawe watulivu kwenye kipindi kigumu. Nafikiri kila mmoja afikirie tu, kwa sababu kila mmoja tume ya Othman na Othman Chande ameisikia. Na kwa sababu ameisikia, kila mmoja sasa na la kwake kichwani nini afanye. Lakini nafikiri kikubwa ni maombi. Kwa sababu Chande ni mwanadamu. Kwa hiyo unapozungumzia mwanadamu kama Chande anaweza kufanya lolote lile ambalo anajisikia kufanya. Lakini pia tuna viongozi wanaweza kufanya lolote ambalo wanajisikia kufanya. Kikubwa ni kwamba tumshirikishe Mungu kwenye kipindi kigumu, Mungu aonekane. Mwenye majibu ya kweli ni Mungu. Mwanadamu hana majibu. Kwa hiyo hata tume ya Chande imefanya uchunguzi wake, lakini Chande anaweza kawa na majibu sawa. Lakini mimi nafikiri Mungu anaweza kawa na majibu zaidi kuliko Chande. Kwa hiyo mimi nafikiri kubwa ni kwamba tumshirikishe Mungu. Mungu atatupa majibu ya kweli.
Naam, tunafunga kipindi kwa namna hii. Ni Akonay the Capitalist mtamboni, nyuma ya kamera Helman Khan.